Sasa bebi, tunaenda wapi? Mbona sikuelewi?
Alex, usijizime data, tunaenda nyumbani kwangu.
Sasa unanipelekaje nyumbani kwako wakati kule yupo Mr. Beni? Wewe unataka nikagombane naye?
Potelea mbali, hata kukiwa na ugomvi, lakini mi nakwambia mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani kwangu.
Suzana, kwa nini unataka kunitafutia matatizo asubuhi asubuhi?
Wewe ndo unataka kunitafutia matatizo Alex. Haiwezekani unichanganye na mtoto mdogo yule. Mtoto wa juzi ananipiga makofi mazito mimi, alimanusura anichane mashavu yangu haya. Kwa hiyo chochote kitakachoenda kutokea huko nyumbani, potelea pwete, ili mradi nikutoe pale. Siwezi kukuacha uendelee kubaki na yule kimada pale nyumbani. Twende huko huko ukagombane na Mr. Beni.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Mdoe kipenzi changu, jana kuna ndoto nimeiota kuhusiana na binti yetu mwana harusi.
Oho, ni ndoto nzuri au mbaya?
Hapana, ni ndoto nzuri tu mume wangu, tena ni nzuri sana, natamani iwe kweli.
Ehe, ni ndoto gani hiyo Bi Hadija? Natamani kuijua na mimi.
Mume wangu, nimeota binti yetu mwana harusi amepata mume huko mjini, anataka amuoe, na hivi wapo karibuni kuja huku kijijini ili aje kumtambulisha.
Ndoto za mchana hizo Bi Hadija, haiwezi kuwa kweli. Mwana harusi hawezi kupata bwana haraka hivyo, kwa sababu yeye hufanya kazi za ndani, na kama hufanya kazi za ndani si rahisi kutoka nje. Kwa hiyo yeye muda wote anakuwa ndani, si rahisi kupata mwanaume.
Unanivunja moyo mzee Mdoe, kwa nini unasema hivyo? Binti yetu umri umekwenda sasa, anatakiwa aolewe.
Bi Hadija, sikuvunji moyo kipenzi changu. Mungu ni mwema, siku moja binti yetu atapata tu mwanaume ambaye anafanana naye na atamuoa.
Nothing. I wish we were bold to just fly away.
Babangu mzee Mdoe na mama Bi Khadija watafurahi sana siku ambayo nitakupeleka nyumbani kwenda kukutambulisha.
Mwana harusi, siku za kwenda kuonana na mzee Mdoe na Bi Hadija zinakaribia. Tena nataka nifanye hima. Saa hizi nimepamba moto, mie mwenyewe nataka kuoa.
Nyie endeleeni tu, ila ipo siku yatawatokea puani.
We could sit and do nothing. I wish we were bold to
Dola kipenzi changu, unaionaje hii sehemu?
Sehemu hii ni nzuri sana Felix mume wangu, yaani ni pazuri kweli kweli. Wewe ulipajuaje hapa?
Una maswali mazuri sana. Mara ya mwisho kuja hapa nililetwa na babu yangu, kwa hiyo leo nikaona si mbaya nikulete na wewe hapa.
Ni pazuri kwa kweli mume wangu Felix, nimepapenda sana.
Mimi nilijua tu utapapenda Dola, ndio maana nimekuleta hapa.
Na kweli nimepapenda Felix, nimepapenda sana kwa kweli.
Okay, sawa, ngoja tumalizie sherehe yetu ya harusi hapa. Ni mwendo wa kufurahi tu mke wangu.
To just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay.
Mwamvua binti mrembo, swali langu ni moja tu kwako. Je, umeshaolewa?
Hii huu babu naye vipi? Mimi kuolewa au sijaolewa wewe inakuhusu nini? Haya, sijaolewa.
Nisikilize vizuri we binti, mie Zumbe, tajiri wa kijiji, nataka nikuoe Mwamvua.
He, wewe unataka kunitafutia matatizo tena?
Mwamvua, nikutafutie matatizo gani mie? Mie nitakupa kila kitu unachotaka. Nitakupa ng'ombe, mbuzi nitakupa, nitakupa pesa, chochote unachokitaka mie nitakupa. Kubali nikuoe.
Yaani we mzee, wewe huridhiki. Ulitaka kumuoa mwana harusi kakataa, ulitaka kumuoa kibibi amekataa, na kwao kwa kina kibibi saizi umeacha matatizo chungu mzima, na mimi unataka kunitafutia matatizo hayo hayo. Mimi sitaki.
Mwamvua, kwa hiyo unataka kuniambia we hutaki pesa, si ndio?
Just be here and I'm good alone. I'll be okay.
Kibibi, wewe ni mwanamke ambaye yani nashindwa kukuelezea kwa kweli. Nakupenda sana wewe binti.
Nakupenda pia Beni, tena nakupenda kutoka moyoni. Hapa bado nafikiria tu tutatoka lini hapa ili tukawe huru.
Siku si nyingi tunatoka hapa kibibi, wala usijari.
Karibu sana Alex, jisikie huru, hapa ni nyumbani kwangu.
Suzana, mbona sikuelewi? Kwa hiyo umeamua kumleta Alex hapa nyumbani?
Beni, naomba usijizime data. Kwa hiyo unataka uniambie hujui huyu Alex ni nani kwangu?